Mwamba. Mungu umejaa wema na mapendo. Nimeona uzuri wako. Oh. Nani wa kufanana na Ebeneza, Mungu wa Israeli?
Asifiwe watoto, Bwana asifiwe tena. Najua ukiwa hapo nyumbani unaniona, unanitazama. Sasa nataka uinue mkono wako kama mimi, nisalimie, nisalimie mtoto, nisalimieni. Mungu awabariki sana kwa kunisalimia. Sasa nataka kuchukua hii fursa kuwakaribisha kwa masomo yetu ya siku ya leo. Najua unakumbuka vile tulisoma last time. Si ni ukweli mtoto? Very good, naona unakumbuka. So kabla tuanze jambo lolote, nataka tuombe ili tuende kuendelea pamoja. Wacheni tuombe watoto, weka mikono pamoja, funga macho yako. Very good, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku ingine njema ambayo umetupatia Bwana. Tunapoketi na kusikiza neno lako Bwana, tunaamini neno lako litabadilisha maisha ya watoto wetu, na pia sisi kama walimu Baba itaendelea kutujenga. Pokea sifa na utukufu tunaposikiza neno lako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Mtoto sema amen. Good. Pigia Yesu makofi. Sasa nataka tumkaribishe mwalimu wetu. Mwalimu wetu ako na neno nzuri letu la siku ya leo, na nataka tumkaribishe na style ya wimbo. Style ya nini? So jitayarishe, tumkaribishe mwalimu wetu. Uko tayari? Good. Welcome, welcome our teacher. Welcome, welcome our teacher. Happy to see you, happy to greet you. Welcome, welcome our teacher. Welcome our teacher.
Thank you. Watoto, tupigie mwalimu wetu makofi mazuri kwa sababu ya kunikaribisha. Ninashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo. Mungu ametulinda, ametuhifadhi kama walimu. Najua hata wewe mtoto ukiwa hapo nyumbani, Mungu amekulinda. Tunashukuru sababu wazazi wetu Mungu amewalinda, na ndipo sasa nataka tuungane pamoja ili tukaweze kusikiza neno. Na neno letu la leo watoto, neno letu la leo ni neno spesheli ambalo Mungu ametayarisha ili tukaweze kushare pamoja, kushiriki pamoja. Na neno letu nataka uweke kalamu yako vizuri, uweke kitabu vizuri, maanake nataka unakili mahali. Maanake tukimaliza hii utatosomea mama jioni, utamuonyesha zile notes uliandika, na labda hata utaweka, sababu hiyo siku ingine ticha atakuuliza na ile siku ingine mlisoma nini. So neno letu la leo watoto linatoka kutoka kitabu cha First Samuel chapter 30, verse 1 to 20. Na ninajua mnakumbuka vile tulikuwa tunasema hii ndio tusisahau. Tulikuwa tunasema namna gani watoto? Tulikuwa tunasema First Samuel chapter 30 verse 1 to 20. Na ninajua umekumbuka hiyo, utasahau. Nashukuru watoto, nyinyi ni watoto wazuri, mnashika mambo haraka. Na sasa kwa hiki kitabu nataka tujifunze kuhusu Jesus is the answer, ama kichwa cha neno la Mungu cha ujumbe wa Mungu siku ya leo ni Jesus is the answer. Na sasa nataka tuangalie hadithi moja ya mtumishi mmoja wa Mungu aliyekuwa anaitwa Daudi. Alikuwa anaitwa Kazi mkiwa nyumbani hapo. Daudi. Ebeneza mkiwa upande ule mwingine nyumbani. Daudi. Very good. Na nitawaimbia wimbo sababu mmeshika hiyo. Tunasema bravo, bravo, pa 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 pa. Bravo. Good. Na sasa nataka usikize vizuri. Maanake sasa leo tunaona mambo mengi sasa. Na ninajua nikikuuliza mtoto, tumesoma sana kuhusu Daudi, kuhusu David. Na nikiuliza unaweza niambia mambo mengi sana unakumbuka kuhusu David. Na ninajua nikikuuliza wewe uko pale high schoolers utaniambia David Alipakwa mafuta na Samuel. Hey, good. Na ninaona wewe unaniangalia Joshua generation. Nikikuuliza nini unakumbuka kuhusu Daudi, utaniambia. Na ninaona wengine wananiambia aliua Goliatho. Very good, well done. Na sasa tunataka kuona hapa hii ya leo Daudi alifanya nini? Baada ya Daudi kuua Goliathi na akainuliwa na Mungu akawa mfalme. Baada ya hiyo Daudi akawa na jeshi kubwa. Hiyo jeshi ni wale alikuwa anawatumia kupigana vita vya adui. Walikuwa wamezingirwa na adui wengi, lakini hata kama adui walikuwa wengi, Mungu alikuwa pamoja na yeye na alikuwa amemwahidia ya kwamba akienda vita atamshindania. So siku moja Daudi pamoja na jeshi lake wazee wakaondoka kwenda kupigana vita, na wakaenda wakapigana. Walienda wakapigana vita, Mungu awasaidia, wakapigana mpaka wakashinda. So wanaporudi, wanarudi wakishangilia vile wameshinda, wakiimba wimbo, tunasherekea ushindi wa Bwana, tunasherekea ushindi wa Bwana. Walipokaribia nyumbani, wakaangalia wakona, haikai vile tuliacha. Wakiangalia wanaona moshi, ndio wanaona inapepea juu. So walipofika karibu, wakaangalia wakaona wanawake wameenda, hakuna. Watoto wote wameenda, hakuna. Wakiangalia mifugo wote, ng'ombe, kondoo, mbuzi, kuku, na wale wengine walikuwa na wao hawako, wale walikuwa wameacha wameenda. So wakaanza kulia, wakalia, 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 wakalia mpaka wakachoka. So walipofika hapo, wazee wakakasirika. Unaona vile wakati mtu amekasirika, na ninajua hata kwenu kwa katika kijiji chenu, unaona wale watoto hawajaokoka wakikasirika vile wanafanya, wanaanza kuchokozana, wanaanza kufanya ile tabia tulikanywa na mwalimu ile wiki iliyopita, tabia mbaya. Wanataka kupigana, wanataka hata kurushiana mawe. So wakafikiria sasa wainukie Daudi wampige kwa mawe. Lakini Daudi sababu alikuwa mtumishi wa Mungu hakuogopa, alijua ni wapi atakimbilia. So wakiwa katika hali hiyo ya kukasirika na kufikiria sasa vile watachukua mawe wampige Daudi, vile watachukua vingine vijiti wapige Daudi. Daudi akaangalia Mungu, akauliza Mungu, je, nikifuata hawa maadui waliochukua vitu vyetu kweli nitawapata? Naye Mungu sababu alikuwa na yeye akamjibu, akamwambia, ndiyo mtumishi wangu, ukiwafuata utarejesha vitu vyote. Na hivyo ndivyo Daudi alifanya. Kwa hivyo alikusanya wazee tena, wakaanza kufuatilia, wakaanza kufuatilia, wakafuatilia, alafu mwisho wake vitu vyote ambavyo adui alikuwa amechukua vikarejeshwa, akarejesha nyumbani, na wakawa na furaha sana. Ni kwa sababu Mungu alikuwa amewashindania. Nasi kama watoto, ukiangalia ukaona katika maisha yetu, hasa kama maisha ambayo tuko nayo sasa, ukiangalia unaona ni kama kumechomwa, unaona ni kama hakuna kitu. Saa hii tumefunika midomo, hauwezi ongea bila kufunika mdomo. Mbeleni hakukuwa hiyo. Hiyo ni njia moja ya kuonyesha kuna kitu kimeendelea, si cha kawaida. Mbeleni ulikuwa unatoka, unaenda, unasalimia jirani, unaenda kwa mtoto mwingine mnacheza. Siku hizi hapana, umeambiwa kaa nyumbani. Ni kwa sababu kuna kitu kimeendelea ambacho si cha kawaida. Ukikumbuka kila Jumapili, hey, mtoto ulikuwa unapenda hii, ulikuwa unaamuka asubuhi na mapema unajitayarisha, alafu unaingia katika Sunday school, unaenda kumwabudu Mungu. Lakini siku hizi hakuna, kuna kitu kimetendeka. Lakini tunaona Daudi wakati aliangalia mambo akaona wamekuwa magumu, alirudia Yesu, akaenda akamuita Yesu, naye Yesu akamjibu, akampea jibu, na hilo jibu alimpea lilimsaidia. Kwa hivyo hata wewe ukiwa hapa mtoto, saidia mzazi kwa maombi. Tuombee jambo hili, tuombee zile shida zingine tuko nazo nyumbani. Maanake tumeambiwa Jesus is the answer. Yeye ndiye atakuwa jibu kwa yale mambo yote tutakayokuwa tunamuomba.
Na sasa najua umesikia hiyo hadithi vizuri na ninajua unaweza nieleza vizuri. So kabla ya tuombe, nataka tuimbe wimbo moja. Ni wimbo moja tu, ile itakuwa ya kufanya ukumbuke. Nayo inasema, He is the answer, amen, He is the answer. Jesus is the answer, forever is the answer. Amen, He is the answer, amen, He is the answer. Jesus is the answer, forever is the answer. Amen. Asante watoto, sababu mmeshika hiyo wimbo. Mama akija mkumbushe, kumbusha jirani yako, kumbusha rafiki yako, muwe munaimba hivyo, maanake Jesus is the answer. Na sasa imefika wakati ningependa tuombe. Lakini kabla tuombe, kumbuka tuko katika nyumba ya Bwana. Na tunajua katika nyumba ya Bwana hatuendi mikono mitupu. Maanake tunahitajika kuhudumia Mungu na mali yetu. Na ninajua wewe mtoto uko pale, mama wako hapo amekupea sadaka. Na labda hata kama alikuwa anaenda alikwambia hii sadaka ndio utatoa. Na nataka kuwapatia ile namba ambayo sasa utatumia ili ukatume hiyo sadaka, ili hiyo sadaka ikaweze kutumika katika huduma. Tunajua tuko na mambo mengi sana tunafanya kwa VCC na hiyo pesa ndio inahitajika. Hata kwa hii online unaona tunafanya inahitaji pesa. So unapotoa sadaka unatoa umefurahi, maanake unajua itasaidia next Wednesday, siku ingine bado tutakuwa online. Na namba ile tunatumia ni 0720, najua unaandika mahali 0720 967 967 025 025. Hebu nirudie mara ya mwisho. Namba ile tunatumia kutuma sadaka ni 0720 967 025. Ninawaombea amani, mbarikiwe mnapotoa, na ninajua sasa tuko tayari kuomba. Remember tulisema wakati tunataka kuomba, what do you do? Tunasema when we want to pray, we close our hands together, we close our eyes and then we pray. So we are praying now. Tunashukuru Mungu wetu ni kwa sababu ya wema wako na fadhili zako juu ya maisha yetu. Tunasema ni asante ni kwa sababu ya neno lako la siku ya leo mtakatifu. Umetukumbusha ya kwamba Mfalme Jesus is the answer, na katika kila shida, katika kila jambo mtakatifu, katika kila challenge tunapitia, wewe ndiye jibu mtakatifu. Tunaomba ya kwamba ukasaidie mtoto aliye nyumbani, mtoto Jehova Mungu aliye mahali popote alipo, ako nyumbani, ako nje, ukamsaidie baba yangu. Wakati wowote kunakuwa na shida, akajua ya kwamba wa kukimbilia ni Yesu, maanake Jesus is the answer. Asante ni kwa sababu ya neno lako, tunakuinua, tunakushukuru. Katusaidie likaweze kufanya kazi katika maisha yetu, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakushukuru, tunakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tuseme amen tena watoto. Amen. Mwah. Tumebarikiwa.
Umenijenga juu ya mwamba. Mungu umejaa wema na mapendo. Nimeona uzuri wako. Oh. Nani wa kufanana na Ebeneza, Mungu wa Israeli? Wakupenda na kuchukua ni wewe Jehova. Umenifanya mrithi wa kusudi lako wema kabisa, yeye ni mtumaini yeye,